Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Hivi leo Yesu Kristo ana zaidi ya wafuasi milioni 1000. Vitabu vinne vya Injili vinasimulia mwanzo hafifu wa imani ya Kikristo, na wakati ambapo vitabu vingine vya Injili vinasimulia mambo mengine zaidi au hata mambo yale yale, lakini kwa njia tofauti kidogo. Hii ni hadithi yake kama ilivyoandikwa katika Injili ya Luka. Mpendwa Teofilo, ninakuandikia kwa utaratibu mambo ambayo yametokea miongoni mwetu, ili nawe upate kujua ukweli kamili kuhusu kila jambo. Wakati ambapo Kaisari Augusto alikuwa mtawala wa Roma na mtukufu Herode alipokuwa mfalme wa Yudea, Mungu alimtuma malaika Gabrieli kumtembelea bikira mmoja wa mji wa Nazareti. Jina lake bikira huyo aliitwa Mariamu. Malaika Gabrieli akamwambia,
Usiogope Mariamu, kwa maana Mungu amekujalia neema. Utapata mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu.
Yatawezekanaje hayo? Mimi ni bikira.
Roho Mtakatifu atakushukia na uwezo wa Mungu utatua juu yako. Kwa sababu hiyo, mtoto huyo mtakatifu ataitwa Mwana wa Mungu.
Kwa hiyo Mariamu alifunga safari hadi mji mmoja katika Yudea kumtembelea binamu yake Elizabeti, ambaye pia kwa njia ya ajabu alikuwa mjamzito.
Mariamu, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na yeye utakayemzaa amebarikiwa. Mara tu niliposikia sauti ya kuamkia kwako, mtoto aliye tumboni mwangu aliruka kwa furaha.
Moyo wangu wamtukuzu Bwana. Roho yangu inafurahi kwa sababu ya Mungu Mwokozi wangu. Kia sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa.
Tangazo rasmi lilitolewa na mfalme wa Roma kwamba wahesabiwe watu wote wa majimbo yake ya Galilaya na Yudea. Ilimbidi kila mmoja kujiandikisha katika mji alikozaliwa. Basi Mariamu alienda Betlehemu katika Yudea kujiandikisha pamoja na Yusufu mchumba wake. Lakini hawakupata nafasi nzuri ya wageni huko Betlehemu, bali nafasi walioweza kupata ni katika banda la kulishia mifugo tu. Na kulikuwako wachungaji katika sehemu hiyo waliokuwa wakilinda kondoo wao usiku, wakati malaika wa Mungu alipowatokea na utukufu wa Mungu ukawang'aria pande zote.
Hivi leo katika mji wa Daudi amezaliwa Mwokozi wenu, ndiye Kristo Bwana.
Wachungaji waliharakisha kwenda kumuona mtoto mchanga aliyekuwa horini, nao wakawa ndio wa kwanza kueneza habari njema ama Injili ya mama Bikira na kuzaliwa kwa Mwokozi. Juma moja baadaye, wakati wa kumtahiri mtoto ulipofika, wakampa jina Yesu, na Yusufu na Mariamu wakamchukua hadi Yerusalemu ili wamweke mbele ya Bwana. Huko hekaluni kulikuwa na mtu mmoja mwema na mcha Mungu ambaye Roho Mtakatifu alikuwa amemwahidi hatokufa mpaka atakapomwona Kristo. Jina lake aliitwa Simeoni.
Sasa Bwana, umetimiza ahadi yako, waweza kumruhusu mtumishi wako aende kwa amani, maana kwa macho yangu nimeuona wokovu wako kwako. Mtoto huyu ameteuliwa na Mungu, na mbarikiwe nanyi nyote.
Basi walipokwisha timiza wajibu wao wote wa kidini, walitoka Yerusalemu na kurudi Nazareti. Yesu alipotimiza miaka 12, Yusufu na Mariamu walimchukua hadi Yerusalemu kusherekea sikukuu ya Pasaka. Lakini walipoanza safari ya kurudi kwao, wakidhani kuwa Yesu yu pamoja nao, yeye alibaki nyuma. Walirudi hadi mjini wakimtafuta. Siku ya tatu walimkuta hekaluni amekaa na viongozi wa dini wa Wayahudi. Walimu hao walistaajabia hekima na majibu yake.
Mwanangu, mbona umetutendea hivi? Baba yako na mimi tumekuwa tukikutafuta kwa huzuni.
Kwa nini mkanitafuta? Hamkujua kwamba inanipasa kuwa katika nyumba ya Baba yangu?
Basi akarudi pamoja nao hadi Nazareti, naye akaendelea kukua katika hekima na kimo, akapendwa na Mungu na wanadamu. Katika mwaka wa 15 wa utawala wa Mfalme Tiberio, Pontio Pilato akiwa gavana wa Yudea na Herode mfalme wa Galilaya, na Anasi na Kayafa walipokuwa makuhani wakuu, neno la Mungu lilimjia Yohana jangwani, naye akaenda katika sehemu zilizopakana na mto Yordani akihubiri kwamba lazima watu watubu na kubatizwa ili waondolewe dhambi.
Ziacheni dhambi zenu mkabatizwe, ndipo Mungu atawasamehe dhambi zenu. Kama ilivyoandikwa katika kitabu cha nabii Isaya, kuna mtu asemaye kwa kelele jangwani, mtayarishieni Bwana njia yake, nyosheni njia yake ya kupitia. Kila bonde lazima lifunikwe, kila kilima na mlima visawazishwe. Barabara zilizopindika lazima zinyoshwe na njia mbaya zilainishwe, na kila mtu atauona wokovu wa Mungu.
Tufanye nini basi?
Enyi kizazi cha nyoka,
Unatuagiza tufanye nini?
Tuambie, tufuate njia gani?
aliye na nguo mbili amgawie yule asiye na nguo, na aliye na chakula ni lazima awagawie wengine.
Mwalimu, sisi ni watoza ushuru, tufanye nini?
Msitoze zaidi ya kiasi kilichowekwa.
Na sisi je, tufanye nini?
Msichukue vitu vya mtu yoyote kwa nguvu, wala kumshitaki yoyote kwa uongo. Toshekeni na mishahara yenu.
Tuambie, wewe ndiwe Kristo?
Mimi nawabatiza nyinyi kwa maji, lakini mwingine anakuja mwenye uwezo zaidi kuliko mimi. Huyo sistahili hata kumfungulia kamba za viatu vyake. Yeye atawabatizeni kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Ana chombo cha kutwangia nafaka, naye ataipepeta nafaka yote na akusanye ngano ghalani mwake.